Na akapambana na adhabu kali. Wa fi yaumin raahu lisun fi sijin, na siku moja alimwona yeye mwizi. Wa huwa yataalam min jirahi ta'dhib, akiwa anasikia uchungu kutokamana na jeraha la adhabu. Faqala lahu, akamuuliza Imam, innahum yuadhibunaka adhaban shadid, hakika hawa watu wanakuadhibu adhabu kali sana. Alaysa kadhalika, au sio hivyo? Walakin liilmika ya Imam, lakini nikujulishe we Imam, kathira ma adhabuni li'atarifa bima saraktuhu, mara nyingi wamekuwa wakiniadhibu mimi ili nikubali kwa kile nilichokiiba. Walakini lam a'tarif abada, lakini mimi sikukubali kabisa. Kuntu ahtamilu kullu hadha, na nilikuwa nikibeba adhabu zote hizi. Wa ana ala batil, na mimi nikiwa katika batil. Fakaifa wa anta ala haq, na itakuwa aje na uko juu ya haq. La tadhuf ya Imam, kwa hivyo usiwe mnyonge ya Imam. Fayajibu an la yakuna rijal alhaq aqalla ihtimalan min rijal albatil, ni wajib, haifai watu wa haki ndio wachache wa kubeba shida kuliko watu wa batil. Wastamara Ibnu Hanbal yuqawimu kaljiwali lisanawat, kwa sababu hiyo Imam Ahmad akaendelea kupambana kama jabali kwa miaka mingi. Wa kullama dhaufa, na kila anaposikia unyonge wa kuadhibiwa, tadhakara kalimatu lis, hukumbuka maneno ya yule mwizi. Wa khamadat alfitna, ikafika muda fitna ikazima. Wa ufrija an Ahmad ibn Hanbal, na Imam Ahmad akaachiliwa na akafunguliwa jela. Famakatha fatratan yualiju jirahahu, baada ya kukaa kufunguliwa akakaa kwa muda akitibu majeraha yake. Thumma saala an sahibihi fi sijn, kisha akaulizia rafiki yake aliyekuwa jela. Faqila annahu mata, kisha akaambiwa alikufa. Fashahadahu fil manami faraahu fil janna, Imam Ahmad akamwona ndotoni akiwa peponi. Fasala, akamuuliza, ma adkhalaka aljanna, ni jambo gani limekuingiza peponi? Faqala lahu, akamjibu, taba Allahu alayya ba'da an nasahtuka an tasbira ala aladhab, hakika yangu Mwenyezi Mungu amenikubalia toba yangu na amenisamehe, na hii ni kwa sababu ya ile nasaha niliyokupea ya kwamba usubiri juu ya adhabu. Fi sabili ilai kalimati lhaq, kwa ajili ya kutetea kalima ya haq. Rahmatullahi alayhi, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Kisa hii inatupatia mafunzo ya kwamba kutoa nasaha kwa ndugu yako Muislamu kwa hali yote utakayokuwa naye Muislamu, na hii inafuatia neno la Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, aliposema ad-dinu nasiha, dini kunasihiana. Allahumma ihdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa qina wasrif sharra ma qadait.
Amen. Amen.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa
Amen. Amen.